Napenda hii nchi na ambaye niliona ile kitu ilifanyika 2007, 2008. Siwezi kubali irudie tena. Mr. Speaker, kuna watu walipoteza mashamba, kuna watu walipoteza mali zao, kuna watu walipoteza maisha 2007. Kuna wanawake walikanyagwa wakiwa mimba, watoto wakatoka. Huyo hao watu walisikia uchungu sana. Kuna wengine umekaa na bibi yako for 10 years, lakini kwa sababu ya mambo ya 2007, 2008 mnaamuka kila mtu akienda njia yake. Ujui bibi ameenda wapi, watoto ameenda wapi, baba ameenda wapi. Bahati mbaya kila mtu aende njia yake na akufe ama mkutane siku ingine. Mr. Speaker, hiyo kitu yenye Gachagua alisema ati Ruto kura ambayo inakuja 2027 ati inaweza kuwa kama Christmas ya 2007. Mr. Speaker, mimi siwezi kubaliana na Gachagua kwa kutoa hiyo matamshi, kwa sababu hii nchi ni yetu na tukiharibu sisi ndio tutaumia. Tuangalie majirani zetu Kongo wenye wanakimbia. Hawa Kongo wanauza huku kahawa, hawakuji kwa kupenda kwao, kule kwao kumelipuka. Tuangalie Guinea nini, huyu president alikuwa Omar Gaddafi, wakati vita zilisuka huko, wale watu waliumia sana. So Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, mimi siwezi kubaliana na Gachagua ati 2017 tena turudi kwa hali ya kupigana ati kwa sababu ya uongozi. Mimi kama Nuru Okanga ambaye napenda hii nchi na ambaye pia nataka watoto wangu wapate nchi mzuri, siwezi kubaliana na yeye.
Haiwezekani, haitawezekana.
Nilisema na bado nasema, kwa hiyo matamshi Gachagua aitwe DCI, aojiwe, aulizwe ni kwa nini alitoa hiyo matamshi, kwa sababu tukiacha hiyo kitu ikiendelea hivyo, tunaweza sema sahi ni kitu kidogo, but 2007 kinaweza kuwa serious, 2027 inaweza kuwa serious, na sisi vijana hata hatutaonekana hapa kwa bunge, wengine hatutakuwa hata nafasi ya kwenda nyumbani.
Watakuwa kwa mtaro huko.
So Mr. Speaker, mimi nataka niombe serikali isummon Gachagua aende pale DCI ahojiwe, pia yeye achajiwe charge sheet ya PK Salasya yenye amechajiwa hate speech, kwa sababu Gachagua alitoa hate speech kwa Obinna live live. The same time Mheshimiwa PK walimshika on Friday kwa hate speech. Kwani kuna katiba yenye ina favor Gachagua na kuna katiba haifavor PK Salasya? Ama kwa sababu PK Salasya ni Mluya na Gachagua ni Mkikuyu, sasa katiba, kuna katiba ya Mkikuyu na katiba ya Mluya. Sisi kama vijana tunataka serikali kuwe neutral. Kama kuna bwenyenye amefanya makosa awekwe ndani, na bwenyenye wa kwanza ni Rigathi Gachagua kwa ile matamshi alitoa.
Na bunge pia hapa, na hapa bunge pia, na hapa bunge pia hapa.
Mr. Speaker, mambo ya George Natembeya, mambo ya George Natembeya, hii bunge iko na wenda wazimu wengi. Mambo ya George Natembeya, George Natembeya ni kiongozi ambaye anaunganisha Western. Hii porojo inakuja ati George Natembeya amekula pesa, sijui amefanya nini. Hii ni porojo wanataka kuua makucha ya George Natembeya. Na huyu Mkikuyu maswali yake hata inanga maana. Tunaongea mambo ya nyumba yetu, tunaongea mambo ya nyumba yetu.
Wacha ukabila.
Ukabila gani? Sijasema ukabila mimi. Sawa, haya.
Lakini hakuna shida, Mr. Speaker. Najua niko na swali mzuri sana.
Na si mimi ni Mluya naye ni Mkikuyu.
Saa hii tumesikia George Natembeya amegraft 1.5 billion. Si ni 1.4. Si ni kweli? Sisi hapa vijana hiyo pesa hata najua familia zetu hatuwezi kuwa nazo, si ni kweli? Lakini George Natembeya anaajiri hata vijana wengine watakuja wapi? Hapa Jakarta kumtetea. True or false? Lakini saa hii ati anaambiwa kuna graft, hatujasema ako guilty. Kitu ya kwanza, huyu jamaa ameshikwa kwa sababu tuna suspect. Kwa nini yeye Unaitwa kujisalimisha. Nakuuliza hivi memba, kwa nini unakuja kutetea mtu ambaye kwanza hajajisalimisha kusema kama ameibia pesa, lakini wewe ukiulizwa swali unasema ni Mkikuyu? Ama pia Natembeya, ama kwa hiyo pesa pia wewe unakula unakuja kuleta hapa propaganda.
Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Jamani, rudishe Raila Amolo Odinga kura yake kwake.
Mr. Speaker, Mr.
Raila Amolo Odinga kura yake
Speaker, mimi hata sikuwa nimeanza kuongea kufafanua mambo ya Natembeya.
Yeah, man.
Ni members amenyesha tu haraka haraka. Mr. Speaker, George Natembeya, sisi tunajua kuna watu wengi wamefanya mambo ya corruption na wanasupport Ruto.
Rudishie Amolo Odinga kura.
Tunajua wako ndani, wengi wako ndani, wakina Okoth Obado. Obado aliua bibi na mtoto kwa tumbo. Si Sharon alikufa, si yako kwa hii government. So Mr. Speaker, sisi hatuko hapa kutetea mtu yoyote. Kama kweli serikali imepata George Natembeya. Mr. Speaker, can you protect me please? When I'm speaking, I'm seeing noise makers is too much. Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi. George Natembeya ni kiongozi na ni governor. Na kuna magavana wengi wameiba. Nikianza na Barasa, aliiba Ketraco 300 billion. Ako wapi kwa sasa? Ana support hii government. Sasa Barasa ana support government kwa sababu anajua Barasa akikosa kusupport Ruto ataendewa. So ukiwa na corruption, support government, hautakujiwa. Ukikaa nje unakujiwa. Mimi nataka nieleze member mwenye ameuliza ati Natembeya pengine ananipea hiyo pesa na kula. Mimi hiyo sijakataa kwa sababu mimi natafuta pesa na ikikuja mimi nakula tu. Bora nisitake kujua imetoka wapi. Juu hakuna mtu nanyang'anya pesa. So Mr. Speaker, tuache serikali iwache kutishia viongozi wa upinzani. George Natembeya yeye wameshajua. George Natembeya wameshajua wakimpea nafasi in Western Region, sasa tuko intact na tuko block, wapende wasipende. Wanasemanga tumuluya hawezi ungana. Coming 2027, Mr. Speaker, kuna watu hawataamini. Kura ya Mluya inaingia mahali pamoja hivi, mahali Natembeya atatupeleka ndio tutaweka kura yetu, kwa sababu hakuna vyenye watu wa Western, viongozi kama George Natembeya wanakuja kuongelesha watu wao, wanaanza kuwekewa makesi, akiwemo Mheshimiwa PK Salasya ni mbunge. Mr. Speaker, hii kitu inafanyika katika nchi yetu ya Kenya na hii serikali ni mbaya. Gari ya mbunge kupigwa risasi na hata amjamsamoni hajakataa kukuja.
Na Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga achupigwa.
Mr. Speaker, mimi nikimalizia nataka niombe government ya kwamba sisi kama wananchi, kuna sheria, kuna zile mabarua ambayo unaweza andikia mbunge akuje.
Raila Amolo Odinga. Ah, los maber. Uluongo kode ni ang'o miya gimoro ni ugolu ng'ano kacha. Ni kama kama. Ok an illiterate bwana.
Mwisho nataka niseme hivi, kuna mtu ameleta hapa mada akasema Kenya tuko safe.
Aseneno kae. Wewe.
Kenya tuko safe, Mr. Speaker. Unaona hapa Tanzania mama yetu Martha Karua amefikiria Tanzania ni Kenya.
Danda nje o.
Hata hakuwa ametoa mguu kwa gari. Venye gari imesimama tu akajua ni Karua, wakarudisha. Mr. Speaker, hii Kenya tuko na shida kwa sababu maforena ni wengi hapa Kenya. Maforena wamekuwa wengi hata kutuliko sisi wenye tumezaliwa hapa.
Jogi ong'iyo koda ti.
Nao maforena ndio wanakaa maisha mzuri kuliko sisi. Wakongo wamejaa hapa Kenya. Every Friday Wakongo wanapelekewa mchele gunia 2, mafuta 20 liters, sukari, na sisi tunaumia.
Ano ka boko.
Tunataka nchi yetu kwa hizi mipaka waweke road block.
Gila ging'iyo koda gaming'a.
Hapa Jacaranda Wakongo wamekuwa wengi mpaka Wakenya hawezi fanya biashara, kwa sababu sisi tukitaka kuuza kahawa Mkongo amefika. Na hii plan, Mr. Speaker, hao watu wa Mount Kenya pia ndio wanachangia, kwa sababu hao watu wa Mount Kenya ndio wameandika Wakongo kuwauzia kahawa huko. Mkongo amerejezi laini anaitwa Kamau, Njoroge, Njuguna, Mwende, Njeri. Kuna Mkongo anaitwa Njeri, kuna Mkongo anaitwa Kamau. Nataka tuambie watu wa Mount Kenya pia Muache kuona Wakongo wakikuja huku na mnawaandika kazi rahisi, na vijana wetu hapa Jacaranda Kenya mzima hawana kazi. So Mr. Speaker, Kenya for now haiko safe. Adui anaweza kuja kuue na apotee. Mwisho katika nchi yetu ya Kenya, ukitaka kujua wewe ni Mkenya, ukitembea kwa hizi maofisi wanakuitishanga ID. Mr. Speaker, hawa Kongo na Masudanese na Burundi na Waganda, ukienda hapa na Manigerian, ukienda hapa nini hapa penye wanapatiananga maidi hapa na Masudanizi pia waka hapa. Ukienda hapa penye wanapatiananga maidi hapa Makadara, Mr. Speaker, Makadara wa Sudanizi wamejaa na pesa 200,000 anapewa ID. Saa hiyo na wewe Mkenya umeenda hapo, wanakuambia system haifanyi kazi, lakini Msudanese kwa sababu ako na 200,000 na Ruto amegundua mahali kuna pesa, ameweka Wakalenjin kwa ID hapa Makadara. Ofisi yote ile inahusika na pesa ni Kalenjin tu. Tunaomba serikali, hata kama serikali ni ya Ruto, kuwa favored na kabila zingine, kwa sababu hizo kabila zilikuchagua. Hata mimi Nuru Okanga, kama sikukupigia kura, kuna Mluya mwingine kule Western alikupigia. So lazima hii government, it is the must iheshimu Mluya. Mluya ni mtu wa maana sana, na Wetangula na Mudavadi nyinyi tunawawatch. Coming 2027, I swear before God, hiyo ground mnasema mko nayo, you are going to see. Thank you very much. I rest my case.